Move that has made it easier to spot fake and fraudulent title deeds. Speaking during a title deed issuance event organized by Hodari Homes Real Estate Company, property investors encouraged young people, especially those in their 20s, to start investing in real estate early to secure long-term financial stability. They also urged parents to respect their children's investment and cautioned Kenyans in the diaspora to always make direct payments to avoid being conned. Beneficiaries thanked the government for actively cracking down on land fraud and helping protect their investments.
Pia tungeomba kwa sababu kuko na watu wako na innovation, waweze kuleta innovation zaidi, ili wakati tunapoenda pale site, kupitia technology wanaweza ona kila kitu, kwa sababu kwa mara mingi sisi watu tunapigia video call, tunaenda live, wanaweza kunyakua zile shamba.
Ingawaje kumekuwa na changamoto na hizi changamoto tunaweza kutatua zingine. Mojawapo ni vile wale wako kule ugenini ama kule Ulaya wataweza kuwekeza wakiwa huko. Ya kwanza tumeweza kukua very efficient kidijitali ama digital. Sasa hivi tumeweza kulainisha hiyo na wengi wameweza kuamini kwamba wanaweza fanya transaction direct to the company na inafika na wanapata cheti zao. Najua.
It's better you invest for the future, 'cause pesa kidogo unapata, unaenda raha, unasema, ah, kesho nitaekeza, kesho nitaekeza, kesho. Ah, ah. It's better you invest.
Oh, naitwa Vivian Wamboi. Kitu naweza ambia vijana ni that land investment is actually the best investment. Juu ukinunua shamba, shamba ndio the one thing ukinunua ina appreciate value. Ikuwe salt ukitoa ni hivyo. Nyumba ukinunua si ni shamba tu. So naweza ambia watu wekeze sana na mashamba na wekeze sana na Hodari.
Now, Auditor General Nancy Gathungu is sounding